Wapendwa, natumaini wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona jilbab na vipimo vyetu. Kwa mbele tuna inchi 60, kwa nyuma tuna inchi 69 na urefu wa mkono kutoka juu mpaka mkononi ni 37. Kwa hiyo utahakikisha utachukua vipimo vyako, hakikisha unapima mbele, nyuma na pembeni. Kwa hiyo hichi kitambaa chetu kiko mita 4, kitambaa cha mpira ama jojo. Ili kiweze kutoshea, kwa sababu marefu ya mpira siku zote huwa ni 60 tu, marefu ya kitambaa chochote huwa ni 60. Kwa hiyo nitakwenda kukunja kwa mapana ya 60 ili niweze kukata ile 69 ya urefu wa nyuma. Okay, wapendwa, mnaweza kuona kutoka huku mwanzo wa tape measure mpaka huko mwisho ni urefu wa inchi 70. Inchi moja nimeongeza kwa ajili ya kushonea, badala ya 69 ikawa inchi 70. Kwa hiyo nitakwenda tena kukunja kitambaa changu kingine kwa ajili ya kipande cha mbele ambacho kina inchi 60. Okay, kama mnavyoona hiki cha juu pia nimekiweka ambacho kiko kinaishia hapo kwenye chalk hiyo, kina inchi 62 ikiwemo na ya kushonea. Kwa mnaweza kuona vipande vyangu hivi viwili, huku ni sehemu ambako havijaachana na huku ndo sehemu ambayo tunakwenda kupima shingo yetu. Hapa nimepima inchi 3.5 na nimeshusha inchi 5 namna hii. Kwa nitakwenda kutengeneza V, na hiyo ndio shingo yetu ya V. Tutakwenda kupima sasa mkono. Tukiangalia hivi marefu yetu yapo 29. Unaweza kuona kutoka mwanzo wa tape measure yangu mpaka hapo nilipoweka alama kwenye inchi 16. Kwa hiyo kutoka kwenye hiyo inchi 16 nitaunganisha kuja kwenye shingo yangu hapa namna hiyo, unaweza kuona. Tutakwenda kupima mkono. Mkwe, ukipima kutoka huko mwanzo mpaka huko mwisho tuko tuna 32 na mkono wetu tulisema utakuwa na urefu wa 37. Kwa hiyo kipande utakachokwenda ukiongeza kwenye mkono kitakuwa na inchi 5. Na huku kwenye ufito tumesema upana wetu wa mkono ni inchi 10, kwa hiyo hapa ni inchi 5. Na kutoka hapa nitakwenda kunyosha mstari wangu mpaka chini. Kutoka huko kwenye mkono nimenyosha mpaka mwisho, na kutoka hapa kwenye kipande changu cha juu nimepima inchi 2. Kwa kutoka hiyo inchi 2 nitatengeneza kiduara kama hivi namna hiyo, kama mnavyoona nimetengeneza hichi kiduara mpaka hapa, na kwa kipande cha nyuma pia nimekuja kuunganisha mpaka kwenye hiyo inchi 2. Basi nitakwenda kukata, lakini pia wakati niko ninakata kwa kipande cha nyuma huku sitokata hii shingo. Hii shingo yote nitaikata kwa kipande cha mbele peke yake, na nyuma nitakata kama nusu inchi tu. Naweza kuona shingo yangu. Basi nitakwenda kukata sehemu ya mkono ambapo nitakata vipande vyote mbele na nyuma namna hiyo. Basi nitakwenda kukata tena mpaka chini. Kwa hiyo mnaweza kuona wapenda kwa huko chini ambavyo nimekata. Kifuatacho tutakwenda kuunga, tutakwenda kuviachanisha hivi vipande kama ifuatavyo. Hichi ni kipande cha nyuma nimekitandaza. Hapa juu ni kipande cha mbele. Kwa hiyo tutakwenda kushona kuanzia hii sehemu. Nitashona mpaka hapa. Nitaachia sehemu ya mkono ambayo ni inchi 5, kisha nitashona tena kuanzia hapa mpaka mwisho, na upande wa pili nitafanya hivyo.